Aliyekuwa mwanachama na mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, Bernard Membe ametangaza kujiondoa katika chama hicho. Membe amedumu ACT Wazalendo kwa muda usiofikia hata mwaka mmoja. Aliingia kwenye misuguano na chama chake kwenye uchaguzi mkuu 2020 mara baada ya viongozi wa chama hicho Zitto Kabwe na Maalim Seif kutangaza kumuunga mkono mgombea wa Chadema Tundu Lissu, huku tayari Membe alikuwa ameshapitishwa na tume ya uchaguzi kugombea. Mara nyingi Membe amekuwa akinukuliwa kwamba yeye hawezi kurudi CCM kwa kuwa hakuhama kwa hiari bali alifukuzwa. Mara baada ya msuguano na chama chake, Membe hakujitokeza tena hadharani na hata mara baada ya uchaguzi kumalizika hadi leo ikasikia kwamba amejiondoa katika chama hicho. Hatujui kwamba Membe ataenda wapi baada ya hapa. Aidha ni kama atastaafu kabisa siasa ama atarudi nyumbani kwake CCM huko alikotokea. Tutaona.
Ukamfukuza mwanachama wa CCM eti kwa sababu ya kutaka kugombea urais. Kugombea urais, ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, ni haki ya kila mtu. Hutafungwa, hutafanywa chochote kile, ni haki yako. Kama vile unavyosema nataka nimchague fulani, unayo haki ya kuchaguliwa. Lakini sasa tumejijengea kautamaduni fulani kaovyo sana kakudhani kwamba mtu akisema kugombea urais ni jambo la ajabu, ni jambo la uoga, ni jambo la hofu, ni jambo halitakiwi, unamvunjia heshima rais, alafu inakuwa society ya ajabu sana. Sikilizeni, kugombea urais unachohitaji uwe na afya njema. Kwa wenzetu duniani wanachojali, moja, uwe na afya njema, kwamba kabla hujaenda kugombea urais uwe umekwenda hospitali kupimwa.